Nia moja, taifa moja.
Mtu mmoja ambaye ni mzee anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka kati ya 75 hadi 80 aliyetambulika kwa jina la Zakaria Miti amefariki dunia baada ya nyumba aliyokuwa akiishi na familia yake kuteketea kwa moto ambao chanzo chake hakijafahamika katika eneo la Sabasaba ndani ya manispaa ya Morogoro. Kwa mujibu wa mtoto wa marehemu, amesema baada ya kutokea kwa tukio hilo la moto, mzee huyo alishindwa kutoka kutokana na kuwa na matatizo ya kiafya ya kutoweza kutembea, jambo ambalo lilisababisha kupoteza maisha kwa moto huo ambao pia umeteketeza vitu mbalimbali katika nyumba hiyo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Kwa majina naitwa Prosper Zakaria Peter Miti, ni mtoto wa familia ambayo imepata majanga ya kuunguliwa na moto. Nikiwa nyumbani kwangu nilipata taarifa na majirani kwamba nyumba inawaka moto, na kimsingi hiyo nyumba anaishi baba mzazi na mama mzazi pamoja na mdogo wetu wa mwisho ambaye tumeweka pale kwa ajili ya uangalizi wa wazazi, na watoto watatu wa wadogo zangu ambao wanaosoma shule ya karibu hapa ndo wanaishi maeneo hayo. Lakini nilipofika eneo la tukio nilikuta moto ukiwa umeshapamba kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba nilikuta kikosi cha zimamoto na uokoaji walijitahidi kwa kadiri walivyoweza, licha kwamba hawakuwa na vitendea kazi especially gari, na inafahamika kwamba gari la zimamoto na uokoaji ni bovu. Kwa hiyo wao waliweza kufika na kuendelea kuzima kwa maji ambayo yalikuwepo kwenye tenki lililohifadhiwa na familia. Walikuwa wanachukua kwa kutumia ndoo na kumwagia huo moto. Walijitahidi kwa kadiri ya uwezo wao, lakini sehemu kubwa iliyoungua ni sebule, sehemu ya kulia chakula pamoja na chumba cha familia kwa maana cha baba na mama mzee Miti. Na wakati huo niliwauliza watoto waliokuwepo hapo asubuhi, walikuwa wanajiandaa kwenda shule, kwamba ndani yuko nani? Wanasema ndani, walinijibu kwamba ndani yuko babu, lakini bibi alikwenda kanisani asubuhi hiyo. Lakini kwa bahati mbaya mzee Miti tumempoteza, ameungua na moto. Basi kwa jitihada za kikosi cha zimamoto na uokoaji na majirani, hali kama ambayo ilikuwa imeonekana, walikuwa wanajitahidi sasa sio kuokoa bali kuzuia moto usiwe na madhara maeneo mengine. Ni nyumba ya vyumba 8, sebule moja, dining moja, lakini chumba kilichoteketea ni kimoja cha wakuu wa nyumba pamoja na sebule na dining room.
Pengine mzee alikuwa pengine hawezi kutoka nje kwa tatizo lipi na alikuwa na umri gani?
Ya mzee ana umri wa zaidi ya miaka 70 na alikuwa na maradhi ya kiafya ambayo ilikuwa inampelekea kushindwa hata kutoka tu chumbani kwake kuja sebuleni ilikuwa ni shida. Ni lazima atembelee viti kwa ajili ya kufika hapo. Kwa hiyo kulingana na hali ya ajali iliyotokea, ninaamini kupaniki na vinginevyo ilimpelekea uzito zaidi wa kushindwa kutoka pale.
Kwa majina naitwa Mkaguzi Emmanuel Ochieng, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Leo asubuhi saa 12 tumepokea wito wa tukio wa moto wa nyumba maeneo ya hapa Sabasaba mkabala na hospitali ya Sabasaba. Na baada ya kupokea tukio tuliweza kufanya mawasiliano na wenzetu wa jeshi la Mzinga kwa ajili ya kuomba gari au mtambo wa kuzimia moto ili iweze kufika kwenye eneo la tukio. Lakini baada ya hapo askari wetu wakawa wamekuja kwa miguu kutoka kituoni kwetu, kwa sababu sio mbali sana, ili kuweza kuja kukabiliana na tukio la moto ambalo lilikuwa tumepata wito. Sasa baada ya askari kufika, walianza kuzima moto kwa njia za kienyeji kwa kutumia ndoo za maji, na baada ya hapo Mzinga waliwahi kufika kulingana na umbali kutoka Mzinga mpaka hapa eneo la tukio. Baada ya kufika Mzinga, tulishirikiana nao na tuliweza kutumia mtambo wao kwa kushirikiana nao kwa ajili ya kuweza kuzima moto ambao kumetokea hapa. Na kama mnavyoona hapa nyumba kuna msongamano wa nyumba mbalimbali zimesongamana hapa, na tukio lilikuwa ni kubwa.
Kulingana na mazingira unavyoyaona, haya majengo ni majengo ya muda kidogo, kwa hivyo tukio lilikuwa ni kubwa, na kwa kushirikiana tumeweza kuzima moto, kudhibiti huo moto ili siweze kusambaa. Hapa tunavyoona hapa kuna maeneo mengi yamezungukwa na nyumba hizi ambazo mnazoziona hapa, na baada ya hapo tulikuwa tumekamilisha zoezi la uzimaji wa moto, na hapa kinachoendelea ni kuendelea kufanya searching, kwenda kuweza kujua kama labda kuna mtu mwingine labda amekwama na nini, tuweze kufanya swala la maokozi. Lakini vile vile tunaendelea na swala la investigation, uchunguzi, tuweze kujua ni nini chanzo cha moto, kwa sababu tulivyofika tuliambiwa kwamba kuna mlipuko ulitokea, na sasa tunataka tuweze kujua ilikuwa ni chanzo cha tukio ni nini, ndio tunaendelea nayo.
Pengine sababu ya kutumia ndoo za maji badala ya kutumia mitambo ambayo imekuwa ikitumika siku zote ni nini?
Sisi Jeshi la Zimamoto mkoa wa Morogoro kwa hapa mjini tuna mtambo wa kuzimia moto ambayo ni Fire Tender ZT 0052 ambayo tunaitumia, lakini nataka niseme kwamba mtambo ulipata hitilafu, na hapa napozungumza mpaka sasa hivi fundi wetu, mtaalamu wetu wa mitambo anaendelea na matengenezo ya gari hiyo, haijatengemaa mpaka sasa hivi. Kwa hivyo ilitubidi kama jeshi la zimamoto na uokoaji, kazi yetu kwenda kuokoa na kuhakikisha kwamba tunafika eneo la tukio. Iliwabidi askari watoke kituoni kwa miguu na wafike eneo la tukio, waanze kuchukua jitihada za makusudi ili kuweza kufanya swala la maokozi na uzimaji wa moto. Ndio maana askari walianza kufika na kuanza kutumia hivyo vyombo. Lakini nishukuru tena sana, niwashukuru jeshi la Mzinga kwa namna ambavyo wametupa ushirikiano. Hali ilikuwa ni mbaya kama unavyoona. Majengo haya, kwa majengo mengi hapa yamezunguka makazi ya watu, ni takriban nyumba nyingi sana, na miundombinu unavyoiona ni majengo ya zamani. Kwa hivyo isingekuwa kutumia ile mtambo basi hali ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini tunashukuru kwa ushirikiano wanaotupa pale ambapo tunawapigia simu.
Afande, labda kuna madhara yoyote kwa binadamu katika tukio hili?
Madhara yapo kwa sehemu ambapo moto ulianzia, nyumba ambayo ilianzia moto, kwa kweli vitu vimeteketea, na pia kwa masikitiko kwamba kuna majeruhi, lakini mwisho wa siku ilionekana amepoteza maisha. Kwa hiyo tumepata ni mzee wa miaka 70, alikuwa ni mlemavu, hakuwa na uwezo wa kuweza kutoka nje mwenyewe. Kulingana na tukio lilivyokuwa kubwa kweli, tayari tumeshachukua mwili kuweza kupeleka kwenye hospitalini kwa ajili ya hatua zingine za kitabibu zaidi.
Na pengine humu ndani alikuwa peke yake au kulikuwa na watu wengine?
Kulikuwa na watu wengine kwa sababu ya tukio waliweza kutoka, lakini yeye kwa sababu hakuwa na uwezo wa kutoka, alikuwa kwenye wheelchair, hakufanikiwa kutoka.